Jina la Yesu tunasema ni asante kwa sababu ya uaminifu wako na fadhili zako. Asante kwa kutujalia siku njema tuwe katika uwepo wako. Tunapoketi kulisikia neno lako Bwana, unene na maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, tuseme amen. Basi tupigie Bwana makofi mazuri.
Yes.
Amen. Amen. Tunaweza keti. Asanteni sana, praise and worship. The Lord bless you. Nataka tuingie katika kitabu cha First John. Masaa yetu imekimbia kidogo. First John. Jesus. First John chapter number 1. And by the grace of God we shall be doing a Bible exposition ya kitabu hiki tuelewe mambo kadhaa. Nitaanza verse number 12 alafu tutarudi pale mwanzo na najua tutabarikiwa. Do you have your Bible? Come on, do you have your Bible? Talk to me. Do you have your Bible? Hebu tusimame tafadhali, tusimame. Salimia jirani yako, salimia jirani yako, muulize uko na Biblia.
Uko na Biblia? Malis.
Thank you, Jesus. Pweke limetukuka jina lake Yesu. Tuseme pamoja. Pweke limetukuka jina lake Yesu. Amen. Tunaweza keti sasa. In Jesus mighty name. Na tusonge mbele wale. Songeni mbele, mbele, mbele. Isipokuwa asante, asante. Nitaanza verse 12 alafu Murithi utatusomea from verse number 1. But kwanza tuende First John chapter number 1, sorry, chapter number 2 verse 12. Mimi nitasoma First John 2:12 alafu tuendelee. Are we together? Are we together?
Yes.
Let's read verse 12 together. First John 2:12. Tusome, nataka let's read. I'm writing to you, dear children, because your sins have been forgiven on account of his name.
I write unto you, little are
13. I am writing to you, fathers, because you know him who is from the beginning.
I write young
I am writing to you, young men, because you have overcome the evil one.
the wicked one. I write.
Tusome Kiswahili 12 na 13.
Biblia inasema kwamba nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba.
Amen. Nataka uone three categories za watu ambao wanaandikiwa barua. Category ya kwanza ni ya watoto.
Yes.
Naongea na mtu?
Yes.
Watoto. I'm saying I write to you, dear children. Then anaandika anasema I write to you fathers. Alafu ya tatu, I write to you young men. Three categories, na ndio nataka tuelewe this morning. Even as we dissect this book of First John. The writer The reasons for writing, he's tackling three aspects or three categories za watu. Anaandikia watoto na anaandikia young people na anaandikia kina baba. Can we take it verse 12 together? I am writing to you, dear children, because your sins have been forgiven on this account of his name. Watoto, nawaandikia kwa sababu dhambi zenu zimesamehewa. Verse 13, let's read 13. I'm writing to you, fathers, because you know him who is from the beginning. And part B, I am writing to you, young men, because you have overcome the evil one. Allow me to relate the children and the sons or the young people. The Bible talks about children ambao dhambi zao zimesamehewa, na pia inaongea kuhusu vijana ambao wamemshinda shetani, the wicked one. When we receive Jesus, there are people who struggle with sin. You struggle with sin. Ambia jirani yako, watoto hustruggle na dhambi.
Watoto struggle na dhambi.
Amen. Kama kitambo ulikuwa unaambiwa ukizunguka mti wa mugumo utakuwa mwanamke. And people would believe that. Wakaamini hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So watoto wako na tabia kustruggle na Kiswahili nini?
Kung'ang'ana.
Kung'ang'ana. Unang'ang'ana mpaka unaitwa ng'ang'a. Amen. Unang'ang'ana na dhambi. These are children that struggle with the sin. He's writing to the children. Please master this. He's writing to the children because they have come to a point of being forgiven. So when we receive Jesus, we go through the consecration. We are forgiven our sins. Ambia jirani yako, wewe ni mwana wa Mungu na umesamehe dhambi.
Wewe ni mwana wa Mungu na ushasamehewa dhambi.
Mwambie using'ang'ane na dhambi.
Using'ang'ane na dhambi.
Praise the name of the Lord. He says, children, your sins have been forgiven. Bwana asifiwe.
Amina.
Let's speak an example of our little kids. Kuna wakati nimeona Itahosa na Asha wananichezea. Huyu anasema hivi na huyu utajua ukweli ni gani. Na nakwambia wataact, watakuonyesha drama. Utawapiga wawili lakini hawatabadilisha. Kwa sababu ni watoto. Kesho wafanye dhambi ingine, wa punish, they forget. Children, when they receive Jesus, wanaokoka leo alafu kesho wanaenda bado kuokoka. Nakumbuka tulikuwa tunaokoka kila siku. Ukisikia Peace Boy unaenda ukisikia komanda unaenda unaombea. Ukisikia kuna crusade yote with altar call unaenda unafanya nini?
Naombewa.
Unaombea, unaokoka. Those are children. Hallelujah. How many people know their sins are forgiven? Kabisa. All right. How many people struggle to live a righteous life? To live a righteous life simply means living right with God. And most people are struggling kuishi vizuri na Mungu. Mwandishi anasema nimewaandikia wana. Hebu soma Kiswahili 12.
Verse 12, we are 1 John 2:12.
Nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake.
Amen. Because of his name, our sins have been forgiven. Haujasamehewa dhambi zako, Dennis, kwa sababu ya how good you are. It is because of the account of the name Jesus. Somebody say amen.
Amen.
You know, at times we believe we are so good. That's why we have been forgiven. Imagine Jesus said, I am the good physician. I have come for the unwell. I've come for the wrong people. Praise the name of the Lord.
Amen.
That is a good physician. So we are saved because of his name. This morning, I want you to tell your neighbor from today,
From today,
don't struggle with sin.
don't struggle with.
You have been forgiven
You have been forgiven
on the account of the name of Jesus.
on the account of the name of Jesus Christ.
So if you have come to a point of confession of the Lordship of Jesus, what happens? You have been totally forgiven. Say amen.
Amen.
Number 13, verse 13, he says, Kiswahili 13.
Nasema kwamba nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu.
Amen.
Amen.
Nimewaandikia vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Now we come to a point of, listen, of being forgiven sins to a point of overcoming the wicked one. Are you learning something?
Yes.
Now, let me ask you something. The Bible says there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Do you believe that?
Yes.
Let me ask you a question. Na nataka unijibu. Will the righteous be judged?
Yes. Righteous? No.
Yes or no?
No.
Yes or no?
No.
Yes or no? Yes or no?
No.
Nani huyo anasema yes? Will the righteous be judged? Why?
No.
Bible says that they are the good and the evil that will be judged. So the righteous according to the good deeds.
Nitawafundisha hiyo very soon. So that you understand your position in Jesus. You understand your position in Christ. Say amen.
Amen.
So the young people have already overcome the wicked one. Say amen.
Amen.
The wicked one. We have overcome the wicked one. Ask your neighbor, are you a child or are you a young man?
Are you a child or a young man?
Children struggle with sin. That's why they have to be forgiven every now and then. But the young people have overcome the wicked one. Bwana asifiwe.
Amen.
I want to discuss something very small, and don't misquote me. I want you to understand me. I want you to write something there. Write sin conscience. Sin conscience. Kuna watu wako sin, as in every time they are sin conscience. Wakiona Cynthia anatembea na Wallace, hawezi fikiria kitu mzuri. Hallelujah.
Ongeza volume.
See what the Lord has done. We see. See what the Lord has done. See what the Lord has done. What we waited for has come to pass. See what the Lord See sin.
Sure.
Yaani unaona mtu anaongea na mwanaume ama mwanamke mahali unafikiria dhambi.
Sure.
Amen. Unaona mtu ameketi kanisani, unasikia mtu, unaona na wale venye alikuwa anaangalia Masai. Hallelujah. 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 Yani you're always thinking sin. Nataka nikukomboe siku ya leo. That's why I've picked verse 12. So that when we go through verse 1 through this book, we shall understand. Because we must know our possession in Christ Jesus. Hallelujah.
Amen.
I said hallelujah.
Amen.
Hebu nikuulize saa hii tuongee kweli. Wanaume si wanalala na wanaume, si ni kweli?
Sure.
Unlike those days, kitambo ungeona brother anaenda na brother, unasema huyo brother ameokoka. Lakini nowadays, hey, unaona. Si ni kweli Eliza? Kweli. People are hiding in church. Corrupted, evil people. There are people, their mentality has been shaped and patterned to evil. Their conscience is always evil. Ambia jirani yako kuna kitu inaitwa neema na kuna kitu inaitwa sheria.
Kuna kitu inaitwa na sheria, neema, sheria.
Leo, allow me to offend you today. Say amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
There are some religion and some cultures that believe women should not preach in church.
Sure.
Talk to me. Praise the name of the Lord.
True.
They believe women should not speak in church.
Speak.
Not even preaching, speak in church.
Speak. Yes. Standing in the altar.
Hata kusimama kwa madhabahu hawafai. Mi huwa nauliza, in the Garden of Eden, nani aliongea na nyoka?
Lady.
Ni nani?
Mwanamke.
Mwanaume anajua kile waliongea.
Kuna
So nani anajua siri zote? So who should be preaching and casting out devils is a woman.
mwana. Yes, sure.
And you know the woman was the first evangelist. You know that in the Bible. Si ni ukweli?
Yes.
Wakati Yesu amefufuka, the first evangelists were women. In the Bible, they are called the publishers, evangelists.
Yes.
They were publishing the good news.
Sure.
Amen.
Amen.
Tuongee amen.
Amen.
There's some religions that believe when a woman is having her monthly period, should not go to church. Do you also believe so? Talk to me.
Hiyo imepitwa na wakati.
Au mmenyamaza? Or this is a holy ground. I should not discuss such matters.
Hiyo imepitwa na wakati.
These are things that you go through the law. These are things that we are set. Mnikubalishe niongee mambo ya pande ya Eastern na Western kidogo, na sina mtu nataka kukatakata. Rafiki yangu juzi ame lose a nephew. Sasa huyu nephew hakuwa na boma. Sasa lazima wamzike na hana wazazi. So ile kitu imenishangaza ati lazima wamjengee nyumba. Dennis, wamjengee nyumba kabla ya mzike. So budget ya mazishi ongeze nini?
Nyumba. Let's talk. Sasa hana mtu wa kukaa hata kwa hiyo nyumba, ndio ameoa wengi wengi. These are cultures and traditions, and people follow them. But there is a culture in Jesus. What kind of a culture? All right. Let me ask you something. Cynthia, when you say I'm born again, what do you mean?
My sins
Yes?
are forgiven.
Correct? Cynthia?
The old is gone and I am
Correct? Practice this. When you say I'm born again?
Nimeacha yale nilikuwa natenda kitambo, so nimeanza maisha mengine.
Hapana, nyote mmeanguka sasa. Wewe umeharibu. Nyote mmeanguka. What do you mean by being born again?
I no longer live in sin.
No longer in sin, wrong. Following Jesus Christ, almost there. Dennis, in our Bible study.
Follow Jesus.
Follow Jesus, umeingia ya mtoto wako. When you say you are born again, what do you mean? Mpigie makofi. I am born in the family of God. So I was first born in the family of Maina. Now I am born in the family of God. So I'm born again. The first birth is the birth of your biological parent. The second birth is the birth of the family of God, of Jesus. So when you say I'm born again, it means you're in the family of God. Umeelewa sasa? Najua huko unaelewa mbeleni kusema I'm born again. Unasema tu ni vocabulary, I'm born again. It means you have been born in another family, the family of God. Hallelujah. I'm no longer a slave to fear. Help me sing. 'Cause I am a child of God. Once more. I'm no longer a slave to fear. 'Cause I am a child of God. There's a portion that says from my heart.
My mother's womb,
Can you give her the microphone?
you have chosen me.
Now that's the portion I was looking for.
Of deliverance
From?
From my mother's womb, you have chosen me.
Amen. Now, from my mother's womb, you have chosen me. There's that portion that says, I have been born into the family of...
I've been born again into your family. Your blood flows through my veins.
Amen. Hallelujah. I have been born into a family of God. Somebody say amen. Somebody say amen. I am born in a family of God. How many people are born in the family of God? Come on, are you born in the family of God? So we have been brought into a family that can never be defeated. Am I speaking to somebody? Come on, am I speaking to somebody?
Yes.
So we are born in a family of God.
Ya kiungu. That's why in this book I'll be teaching you on one of the key topics in First John and Second and Third. It talks about love. Because we have been born in a family. John anaongea kuhusu upendo na anasema kama hujawahi muona Mungu, praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Utasema aje unampenda na hupendi jirani yako ambaye unamuona kila siku? So we must get to a position where we love God. Somebody say amen.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tufike a position where we can confidently say that I love God and I love him. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you say, now let's say for example, sahi ukisikia your brother is unwell or your sister is unwell, what happens? What happens? You feel it, sio? Na ukisikia adui yako si akufe. Si ni kweli? Si ni ukweli? Wadada, na mkisikia mother-in-law ni mgonjwa, sema si apumzike tu. Unasikia mother-in-law ni mgonjwa, angalia kama umekaa karibu na dada, angalia dada alafu achane na yeye. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord. Jana nimesikia mambo. There is a tribe in Western when the mother-in-law is unwell, mzee sasa hawezi enda kumtembelea ati atakufa. There's a certain tribe. Mnaniambia
Mzee mgani?
now let's say wewe sasa huwezi enda uone mother-in-law.
Ilikuwaga hivyo lakini saa hii
Ilikuwanga hivyo.
hata huwezi msalimia au ukimuona akikuja kwa njia unahepa.
Ati unahepa, ukimwona unahepa. Kama hivi huyo amehepa. Now imagine what we shall be discussing in this book is totally different. It is to disqualify some of the things that are under law and traditions and cultures. Sema amen.
No.
Sema amen. So tusimame. Tusimame. Nataka useme nyuma yangu, kila mtu simama. Tunamaliza Bible study. Nataka useme nyuma yangu. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunisamehe dhambi zangu, na nimeamini kulingana na maandiko yako, mimi nimezaliwa katika familia yako, siyuko tena chini ya dhambi na utawala wa giza.
Bwana Yesu, nakushukuru kunisamehe dhambi zangu. Nimeamini kulingana na maandiko, mimi nimezaliwa katika familia yako, siyuko tena chini ya dhambi na utawala wako,
Mimi niko katika familia yako na ninakushukuru siku ya leo kwa kuninenea kwa njia kuu na njia ambayo nimeielewa.
niko katika familia na nakushukuru siku ya leo kwa kuninenea kwa njia kuu, njia ambayo nimeielewa.
Asante Yesu kwa kunisaidia, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Asante Yesu kwa kunisaidia. Kwa jina la Yesu niomba na kuamini.
Simpigie Bwana makofi mazuri. Amen. Amen. Tunaweza keti, tubarikiwe in Jesus name. So God bless you for allowing yourself to be here by that time. Tuta take break.